Praise the Lord. Tumerudi mara tena kwa kipindi chetu Behind the Pulpit in another episode. Na kwa majina yangu ni Mrs. Wanda, ukipenda Joyce Wanda. So karibu sana, na tutakuwa tunakuelimisha, tunakuelezea mambo kadha wa kadha. Pia leo siko peke yangu, niko na wageni hapa na ningetaka wajielezee majina yao ili hiki kipindi tunapokuletea ujue siko peke yangu, niko na watu ili nao waweze kukuelezea vitu nyingi, wako na experience ya mambo mengi tu. So upande wangu wa kulia ni mwimbaji, ni wacha niache kuelezea mambo mingi kumuhusu. Kwa hivyo karibu sana Pastor Mercy. Amen.
Asante sana Pastor Joyce. Thank you so much for hosting me. Hii ni Rafa TV na pia naona tuko kwa madhabahu na I thank God for this day. Sababu ni siku ambayo Mungu ameifanya ndio nikue hapa. Kwa majina yangu naitwa Pastor Mercy. Nashukuru Mungu sana kwa kuwa mahali hapa huku kwa nyumbani kwa Rafa TV. Na thank you so much mama for hosting me. And I know that tutaenda kuongea kile Mungu anataka tuongereshe watazamaji wetu. Yeah, thank you so much.
Umesikia kutoka kwake, atakuelezea mambo mingi, so tune in, ako na mambo mingi ya kusema. Na upande wangu wa kushoto niko na mke wa mchungaji, na ni mchungaji pia, na ni mama amekomaa, so atakuwa anakuelezea mambo mengi. Wacha niache kuwa introduce, wacha akuelezee. Karibu Mama Grace.
Asante sana. Asante sana. Thank you so much kwa kunikaribisha. Na jina langu naitwa Pastor Susan, na jioni ya leo nimefurahia sana hata mwaliko wa Pastor Joyce Wanda, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya hii TV, Rafa TV, na tunaonanga tukiwa huko nyumbani na tumeona mambo mengi tu ikitendeka mahali hapa, mahali pale, na tunajua ya kwamba wakati huu tukiwa tunaongea na nyinyi tutasemesana mambo mengi na tutasaidiana. Mungu awabariki sana, karibuni sana. You are welcome, we shall be together. Thank you.
Thank you so much. Ameelezea majina yake, umesikia, na Bwana akubariki unapotufuatilia. So tunaingia kwa kipindi chetu Behind the Pulpit. Inamaanisha nini? Ni yale mambo yanatendeka kule nyuma. Unaweza kuwa unaona mtu anasimama hapa ama unajua huyu mtu, lakini kuna vitu unahitaji, yani unajiuliza maswali kumuhusu ama unahitaji kujua zaidi. Niko na swali kwa Pastor Mercy. Na Pastor Mercy ni mwimbaji, ni mchungaji na ni mwimbaji. Pastor Mercy, ningetaka nikuulize kama mwimbaji, ni changamoto kama gani unapatana nazo kule? Kwa sababu waimbaji wako na changamoto nyingi sana. Ni changamoto gani unapatana nazo kule? Unapata wakati mwingine unasikia ni kama hii huduma imekuwa mzigo, ama wewe mwenyewe unachukuliaje uimbaji? Ni rahisi ama ina changamoto ama vitu kama hizo, tuelezee.
Mi ni msanii wa nyimbo za gospel, pia mi ni mchungaji na changamoto ni mingi sana sana. Sababu maandiko inasema in the book of Deuteronomy 31 ukiendelea inasema ya kwamba na Mungu atakuwa akikutangulia kwa kila jambo. Na wacha niseme kwa hii safari ya uimbaji mam, nimeona Mungu akinitangulia sababu nilianza uimbaji nikiwa msichana mdogo sana. I was 18 years. 18 years wakati nilitunga wimbo yangu ya kwanza, na right now niko na like 4 volumes, niko na album kama 4 sahii, na nimeona Mungu akinitangulia kwa kila jambo. Na wakati nilianza muziki, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo.
Alafu nikapata mtu, Mungu akanisaidia nikaangukia mhubiri.
Kidogo pale na wacha niingililie hapo kwa sababu tumesema tutakuwa tunaongeleshana. Hebu tuelezee Pastor Mercy your marriage life ama ndoa, umeolewa juu umesema ukapata mtu. Sasa ni kuolewa, ni ndoa, hebu tuelezee pale na mlipatana wapi, mkafanya harusi ama huko kwa, tuelezee zaidi huko kwa mahusiano, huko kwa ndoa ama namna gani Pastor Mercy kwako?
Sasa hiyo wakati mam, nilikuwa msichana mdogo hivyo, nilikuwa hapo hivyo 21 hapo, nikapatana na mtu. Na nilikuwa nimeenda mahali kuminister na yeye alikuwa amekuja pia kuminister. Sasa Mungu akafanya vitu zake hivyo, tukajuana. He was a media personality na ikakuwa ameanza kupromote nyimbo zangu. Mi nikampenda na Mungu akatusaidia tukafanya harusi na tukaanza kukaa. I think after less than one year tulikuwa tushapanga harusi na tumeoana. Na changamoto zikakuwa mingi sababu kama vile unajua ukiolewa na mchungaji and you are young, sasa ni changamoto nyumbani na kwa kanisa, sababu ukiwa young kuna vitu zenye huku umezoea, kuna vyenye mnakosania kule juu pengine amekula ugali mingi kukuliko. Unajua saa hiyo sasa mko wawili tu, kuna vile mnakorofishana hivyo, then mkikuja kwa madhabahu pia hujaashiria na watu wanataka kuona bibi ya pastor anacheka. So hizo changamoto zilikuwa, na Mungu akakusaidia sababu yeye alikuwa mature. He was very mature because he was 10 years old than me. So alikuwa anaweza kunihandle sana, na haikukuwa rahisi. Tukaenda hivyo, ministry ikakuwa kubwa sana. Sababu yeye alikuwa na ile star yake ilikuwa kubwa sana. So alikuwa akienda mahali watu wanafurika huko. Na kama vile unajua ukiwa kwa marriage at the same time kwa ministry, na wewe ni mchanga hata kiroho, sasa hapo ni neema ya Mungu. Na kwa hivyo Mungu alinipatia neema, Mungu akatupatia neema, tukaweza kuhandle challenges za huduma. Najua huduma iko na challenges zake, ndoa pia iko na challenges zake, na Mungu akatusaidia. Na tulikuja safari ya karibu 13 years, na kipindi hiyo ya 13 years, wacha niseme tumefurahia kama vile unaweza sema sasa tumezoea, tumeweza kuhandle each other in the ministry and in the house. Kitu kama yes ma'am.
Naweza taka nikuulize hizi challenge unasema ni za uimbaji ama ni za pastor, za kuwa mhubiri, ama ulikuwa una handle vipi hizi challenge zako za uimbaji, maana kuna challenge na hizi za kuwa umeolewa na mchungaji. Umesikia kuhusu Pastor Mercy, ni mke wa mchungaji, yeye mwenyewe pia ni mchungaji, ni mwimbaji na tunashukuru. So nitaenda kwa Pastor Susan na yeye aweze ni muulize tu swali moja. Pastor Susan, kuna umekuwa mke wa mchungaji. Nataka unielezee tu challenge moja ya mke wa mchungaji. Amen.
Wakiwa pale juu, unakuta ya kwamba washirika wanawaangalia wakiwa pale, yaani ni kama wao si kama binadamu. Kwa hivyo unakuta ya kwamba mke wa mchungaji saa ingine isipokuwa ni Mungu anawasaidiaga, wanakuwaga na maisha lonely saa ingine, kwa sababu hakuna level ya interaction, kwa sababu lazima a take care side ya mhubiri au ya kuhani, ili ya kwamba nyumba ya kuhani ikue iko safe, yani hakuna kuingiliwa ingiliwa. Sasa unakuta ya kwamba akona kazi kubwa sana na challenge inakuwa kubwa sana, na that is just one of the challenges. Yeah.
Ametuelezea vile wake wachungaji. Umesikia hapo amesema vile wake wachungaji they are lonely. Kwa sababu nikiongezea pale, Pastor Susan, uko na uwezo wa kuletewa mashida za watu.
Yes.
You handle them.
Yes.
Lakini wewe zako hauwezi ukawapelekea.
Yes. Exactly.
How do you deal with that? Unapata wewe mwenyewe unaletewa shida za watu unasuluhisha. Na umesema ni ngumu.
Sasa, yes.
Sasa zako, how do you deal with your issues?
Sasa with my issues
As a pastor's wife, eh?
as a pastor's wife, kwa sababu unajua sasa washirika wanakutegemea, wanakuangalia kama uko pale juu, so huwezi teremka ati ukuje ukuwe sasa mshirika. Ni lazima ikuwe ya kwamba washirika wakikuangalia, they are looking at as an example, yani somebody placed at a high level ambaye yeye ni kama akona solution ya kila jambo.
Yes.
Na especially the young people, when they come in the church and they are seeing a married couple here, a husband and a wife, is the pastor and the pastor's wife.
Yeah.
Sasa unakuta ya kwamba wako na matumaini nyingi sana na expectation kubwa sana kwa mke wa mchungaji au mchungaji mwenyewe. So unakuta ya kwamba lazima ukue Mungu naye amekusaidia uwe umeinuka kiwango fulani ambacho unaweza kuwa you can withhold your emotions, kwa sababu kuna wakati saa ingine unakuta sure ni binadamu, ni binadamu tu. Sasa unakuta ya kwamba saa ingine unasikia, he, hapa nasikia nimefinyika, lakini nitafanyaje? So you cannot expose that, huwezi kupeleka hiyo kwa mshirika. Bwana asifiwe. I hope you are getting and I'm communicating my colleagues wale ambao wanasikia hapo nje.
Yes. Yes.
So ni vizuri sana mke wa mchungaji kuwa ni mke strong, mke ambaye cannot be compromised by anything na hawezi letwa chini. So huyo ni mtu ambaye anahitaji kuwa ndani yake kumeumbika ukubwa mwingi sana wa Mungu. Ndani yake amebeba Mungu mkubwa, kwa sababu asipobeba Mungu mkubwa hatawezana na hiyo that role. It is a challenging role, kama vile tu niliwaambia. Sijui kama Pastor Mercy umewahi kuona kitu kama hiyo.
Hapo ndio nilikuwa nataka niongezee hapo mama.
Yes. Yes.
Tukiwa hapo hivyo kwa ku overcome challenges, I think I didn't tell you that I lost my husband.
Yeah.
Yeah, I lost my husband in the process ya kutumika, mom, na it was not easy for me sababu ilikuwa so challenging because tulikuwa sasa kwa ile level ya ndio sasa watoto wameanza kujua huyu ni dad, huyu ni mom. And I remember kulikuwa na hizo stress mingi sana za kushindwa kuhandle ministry sababu tuko wachanga na kanisa imelipuka, watu wamekuwa wengi, challenges ni mob. I'm very young in the ministry. Some of the challenges nasikia zitaniua. Zingine you don't even know utashare na nani, because I used to think pastors' wife, they are not supposed to talk what they are going through. So sisi ni young na wale watu Mungu ametuletea ni watu wakubwa financially, even sometimes spiritually, na ni watu wakubwa mpaka kimiaka. So hatukuwa na mtu tunaweza share kile tulikuwa tunapitia. At that time we didn't even have spiritual father, so we had no one to tell what we are going through. Na at our age, even in the ministry, ikakuwa ni gumu kwetu. So what happened is kuna neema huwa inabeba mtu, kuna neema huwa inakubeba wakati huo mambo imekuwa mingi, na kuna mkono wa Mungu unakujanga kusaidia. But I think the challenge ile ilifanya hiyo ndoa yetu iende chini ama I lost my husband is because we didn't have a spiritual father. Na yule anatutazama, naweza mwambia ya kwamba mimi mwenyewe nilijuta sana kukaa bila spiritual father, because maybe tulikuwa na spiritual father, tungeweza kumwelezea zile vitu tulikuwa tunapitia, sababu vile mama anasema.
Kuna kila mtu ako na neema yake. Maybe mimi niliweza kuovercome zile hizo challenges na yeye akashindwa kuovercome, because there are so many challenges in the ministry and in the marriage, na hizo challenges tutakuja kuziongelelea baadaye, mam, tukipata nafasi. But sasa what happened is I think my heart
Kidogo kidogo, Pastor Mercy hapo, sorry for that.
Yeah.
Na kama mama tu mchanga, Bwana alipoondoka, tumesema pole sana.
Thank you so much.
Bwana alipoondoka ilikuchukua muda gani? Kwa sababu kwa process ya kifo kuna kuanga na acceptance na kuna wengine wanakaa kwa stage ya denial, ni kama huyu mtu hajaenda, na kuna stage ya healing and moving on, ni stages. Hiyo umekubali nimefiwa. Na kwanza swali tu kwa haraka tu kwa dakika kidogo, wakati mume wako alifariki ulikubaliana na hiki kitu? Japo kifo si kitu ya kukubali, lakini kwako ulikubali, uliweza kukubali kwanza, kwa sababu kile umekubali you can handle. Kwanza ulikubali?
It took the grace of God for me to accept because hakugonjeka ile mtu anaweza sema amegonjeka one week, aligonjeka 2 days, 2 days, and it was a heart attack. So sababu ya mambo mingi ilikuwa hapo katikati, akaenda. So I had to be strong because sikukuwa at that time, sikukuwa na spiritual father because we didn't have spiritual father, na Mungu akanisaidia akanipatia spiritual father kwa hiyo kipindi. Nikaanza kukua, kujengeka, nikaanza kukua strong. So at that time Mungu alinisaidia sana, nikakuwa na spiritual father akaniombea, sababu wakati mtu amefiwa and you are young, kila mtu anakuangalia na kila mtu anataka kuona vile kutaenda. So Mungu alinifunika sana na akanipatia neema ya ku overcome. Kuna kitu Mungu amekuwa akiweka ndani yangu sana. Wakati napitia changamoto, Mungu huwa ananipea kitu ya kuovercome. Hata kama iko gumu namna gani, Mungu hunisaidia na nikiovercome, na nikiovercome haikui big deal tena. So God helped me na njia zake na nikaweza kuovercome.
Amen, amen. Na tunashukuru hapo tumefikia. Sasa naenda kwa mchungaji wako. Ameongelelea mambo ya baba wa kiroho, umuhimu wake.
Yes. Yes.
Hebu tuelezee umuhimu wa baba wa kiroho, kwa sababu pale alisema alienda chini sana, ama kulikuwa na shida pale, maana hakukuwa na baba wa kiroho. Hebu tuelezee umuhimu wa baba wa kiroho.
Okay. Baba wa kiroho anasaidiaga sana kwa sababu anakuwa amepeanwa kama spiritual cover ya mtu, na tunajua vizuri sana wakati mtu hana spiritual cover or spiritual father, huyo mtu ako vulnerable au huyo mtu anaweza kuwa attacked very easily, kwa sababu kuna vita zile the spiritual father anapiganaga, kwa sababu kuna vita ambazo mtu kibinafsi hawezi kupigana. Kama sasa wakati huo Pastor Mercy kama angekuwa maybe with a spiritual father, it would have been easy, kwa sababu at least she would have somebody to share with. Now it seems as if she was all alone. She was trying to sort out things by herself. Lakini when there is a spiritual cover, you get, or when you have a spiritual father, you have got somebody you can go to. There is somebody you can call. There is somebody you can lean there. You can be given a shoulder there and you lean. But it seemed like she did not have anybody where she could lean. So a spiritual father is a very important figure in the family of a believer. Whether you are a man or a woman, whether you are a pastor or not a pastor, each one of us needs a spiritual father. That's what I can say.
Umesikia ametuelezea umuhimu wa baba wa kiroho ni wa maana. It's in Christian life It's like you have somebody to lean on. Unaweza ukakimbilia na unajua huyu mtu ako na uwezo wa kuweka siri zako, ako na uwezo wa kusimama na wewe kiroho, ako na uwezo wa kusimama na wewe even in physical matters. So baba wa kiroho, mtazamaji, ni mtu wa maana. Iwe ni maisha ya ndoa, iwe ni maisha yako personal, unahitaji baba wa kiroho. Wacha mtazamaji tukunywe maji kidogo, tunakuja hapo tuendelee, usikie vile Pastor Mercy ameweza kuovercome challenge bila mume na ni mama mrembo. Amen.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Baba, ninaomba Yesu, ninakulilia tu.
Usiniache.
Kila kuta ambayo umewekewa tunaziangusha leo katika jina la Yesu.
Amen.
And we declare every limitation, it is broken in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Nisiende kwa njia ya makosa, wala nisiingizwe na mtu kukukosea. Uongoze roho ya mtumishi wako. Yes Lord, msaada wangu ni wewe, roho yangu haiko hapo. Bwana nisaidie tu. Yes Lord, Yes Lord, nimesimama kwa ukweli wako Baba, wewe niongoze zaidi tu Baba. Yes Lord, na wewe ushauri moyo wangu, ushauri nafsi yangu, ushauri kule ninaenda Baba. Mtumishi wako yuko mikononi mwako Bwana, niwezeshe, niwezeshe Baba.
Kila kipimo katika maisha yangu ivunjike leo katika jina la Yesu.
Kila kipimo katika maisha yangu ivunjike leo Katika jina la Yesu.
Sema maisha yangu haitapimwa na wachawi, haitapimwa na warogi.
Maisha yangu haitapimwa na wachawi, Haitapimwa na warogi.
Maisha yangu nitafanikiwa kushoto, nitafanikiwa kulia.
Maisha yangu nitafanikiwa kushoto, Nitafanikiwa kulia.
I shall become a city without walls.
I shall become a city without walls.
Ainue imani yake juu, na hiyo jambo mimi najua inakwenda kutimia. Usiwe na wasiwasi. Ikiwa wewe uko kule nyumbani, tune in, usitoke hapo, tuandamane pamoja na Bwana atakubariki. Kwa hivyo Bwana akubariki sana, akutende mema, na usikubali utoke kwa nyumba hii jinsi ulivyoingia. Amen, amen. Karibu Apostle.
Oi Baba,
Ninaumia sana Baba,
nina maswali mengi sana, ninaumia sana Baba
ninaumia sana sana, ninaumia sana Baba.
Ai Baba, ninaumia sana sana, ninaumia sana Baba.
Natumai mtazamaji, mpaka hapo umebarikiwa na kipindi chetu Behind the Pulpit. Tunaongea tu mambo nyingi. So hapa najua tutakuwa tunakuelimisha na utabarikiwa. Nataka niulize Pastor Susan about your marriage life.
Okay.
Iko namna gani na huduma vile unaweza kuzipeleka?
Okay.
Amen.
Now, of course, I'm a bit aged, and I thank God because even me, like Pastor Mercy, I happen to have gotten married also, and my husband also passed on. Now, I was in college. After college, I was posted in Nyahururu. That was my first posting after college, and that is where I met my husband. And we actually used to go and preach, because that time I was born again, and my husband was also born again. He was also working there. He was a doctor. He was working in the hospital, and me, I was a nurse there. That's the place we met. And because of the preaching, we used to interact a lot, and that is where we came to know each other. Now, I thank God because I cannot regret even having gotten him, because I thank God because me, I was a bit mature. So even by the time I was getting married, I did not have very major issues because nilikuwa nimekomaa. I was ready to get married. And even my husband also was ready now to marry because he had worked. I think he had worked for about, say, 3 years there or 4. Me, I had worked for 1.5 years there. We got married. That was a long time ago. 1986, if I can remember. It was 9th August, 1986. Can't remember even the date. And I did a church wedding because he was a very serious guy in the Christian field. And one of the things which I realized is that he was very committed to God. And I didn't know that one time he would become a pastor, because when I got married to him, he was working in the hospital. He was a doctor, ENT specialist. So I did not think one day he would ever be a pastor. But as days went, because there is a time he left the hospital, he opened his private work, private clinic, which was doing very well. And at the time when it reached at the peak, that is the time he told me, "I feel like I have a call." And so it was not easy now. Somebody who is now in business, money has started flowing. I remember even one time, I used to tell him, "Do you know if I was a thief, I can really steal from your pocket?" Because if I would go to his pocket, there were thousands and thousands money zimepangwa kupangwa kwa koti. So ndio nilikuwa namwambia kama ni si vile nimeokoka, na unajua mimi ni Mkikuyu, kama si ni vile nimeokoka, nimekuimbia sana, lakini singefanya hivyo because I was born again. And so when he received the call for the ministry, it was not easy because I remember people from home, my own mother-in-law, he had to come all the way from Kiambu to Nyahururu, where we were. And then when she came, because that time, yes.
Okay, Pastor Susan, from that point, I can ask you a question.
Yes.
How are you able to handle the ministry and the work?
Yes.
Was it easy?
No, it was not easy. It was not easy at all. Because one thing, I was used to have a flow of money, a lot of money. I used to live a very expensive life because me, I was working, he's working, the business is doing well, money is there. And here he has left, he has closed the business. My mother-in-law has come all the way from home to come and try to counterattack because my sister-in-law had told my mother-in-law, "Oh, unajua wameuza kila kitu, wameenda ati kuhubiri na wamefunga kazi." So the battle began there. So the battle of the ministry started from right inside home where I'm married. So, and now he has come, he has told me we go. So we went, we had to leave. We tukateremka, nikamwambia, "If you have received the call, I cannot be the one to oppose. Can we now go?" And we sold our work, the business, and we went now to the field. And we went to Nyeri, is where we opened the church. And when we opened the church now, here I am. My husband is not now having the flow. Tumeanza kazi in church ni mpya. Okay, it is a new place because it's not now Nyahururu town where many people knew us. It is in a new town. So for us to preach and get now people and really get people who can support us.
And Pastor Susan, naweza uliza hapo.
Yes. Yes.
Your husband amekuwa akifanya kazi, akipata pesa vizuri.
Yes. Yes. Yes.
Umekuwa ukifanya kazi unapata pesa vizuri.
Yes.
Alafu amekuja all of a sudden, niko na mwito na mumezoea pesa, na sasa huduma si biashara tena.
Yes. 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 No.
Hapa sasa ni Mungu na mnaenda Yani hamna washirika mmeweka mahali, kwa sababu hamwezi sema ati wale wagonjwa wamekuwa washirika.
Hapana.
Hapa ni kuingia kwa kiwanja, muhubirie watu.
Yes.
Hiyo kitu haikukusumbua kwa muda ndio uzoee hii maisha nilikuwa naingiza pesa, sasa hapa tumeenda hatuna mshirika hata mmoja. Haikuwasumbua ama wewe yeye mwenye amesikia mwito hana shida. Kama wewe vile umeambiwa mimi niko na mwito na huyu ni mtu mwingine ameitwa, hii haikukusumbua na umezoea pesa, ama ukamuuliza sasa tutafanya aje? Na hapa sijui kama watoto walikuwa ama mlianza mkiwa young. Ni maswali mengi, watoto hapa walikuwa wapi na haikukusumbua mtu kukubadilisha kutoka kwa umekuwa ukifanya kazi, kuna mwito tuanze kanisa, haikukusumbua?
Watoto wote. Yes. Sasa kwa sababu hata wakati huo Mungu alikuwa tu ananiongeleshaka. So even by the time he came to tell me, it was already in the spirit and I had already known. So even when he told me, I could not have the guts now to oppose. And what I did is I just told God, you help me, you give me the wisdom, and you direct my paths so that I may be able, because this is a new path. Ni kama vile Waisraeli waliambiwa ya kwamba waangalie sana hiyo njia wanapita when they were passing through Jordan, kwa sababu hawakuwa wamepita njia hiyo tena. Sasa nami nikasema njia hii sijaipita tena. Sasa hapa ile ninahitaji ni kumwamini Mungu zaidi na kumwamini tena na tena. Sasa ile ilinisaidia ni imani ile nilikuwa nao, na unajua ya kwamba mimi nilikuwa nimekomaa. And then number 2, watoto walikuwa wote watatu. So hatukuwa ati mmoja au wawili, hapana, is the whole family. Na tumemove in a new environment. Tulikuwa na tupesa ambazo zilikuwa tumesave. So what we did when we went in the new environment, tulienda tukakodesha. Of course we had to look for a hall. We looked for a house, mahali ambapo of course we had to stay. Look for schools for the children, kwa sababu my last born that time alikuwa kindergarten. So haikuwa challenge kubwa sana. So I was able to cope up. So what I did, I organized and planned myself. Yeah.
Thank you so much. Tumesikia kutoka kwa Pastor Susan, ametuelezea zile challenge kutoka kwa mtu ambaye amezoea kufanya kazi, ameajiriwa, she was a nurse, the husband was a doctor, then una shift unakuwa mchungaji. Ametuelezea hapo sio rahisi. Wacha twende kwa Pastor Mercy. Nataka nikuulize, wakati umesema mume wako alikuwa mchungaji na wewe ni mwimbaji, hawa ni watu wawili wako kwa nyumba and they have ministry. Nimeona sana sana mchungaji na mke wake ni mwimbaji ama wote wako na huduma, kuna that collision. Kwa nyumba yako ilikuwa?
Asante sana kwa hiyo swali, mtazamaji wetu wa Alpha TV, na tumaini mnaendelea kubarikiwa. So what happens is he was very supportive. Remember ile kitu ilifanya niingie box, sababu aliweza kunipelekea nyimbo zangu kwa media. Nikaona amependa my ministry. Na mimi nikampenda, sababu watu wako kwa ministry, ukiingiana ama uoane na mtu mwenye hayuko kwa ministry, sometimes challenge inaingianga. So tulikuwa vizuri, tukaendelea vizuri na akanisaidia sana hata kwa ministry yangu kuinuka. But unfortunately after 13 years akaondoka and I was left. So hapo ndio changamoto iliingia sana. The only person ningeenda kwake ni, remember I told you about the spiritual father and the spiritual mother. Hao ndio walinisaidia sana sababu sina wazazi. My parents are late. So nilikuwa hata sina mtu, hata wale wetu wenye tumezaliwa na wao hawajaelewa mambo ya ministry sana. So apart from mtu akikuadvise mambo ya maisha hii ya kawaida, still unahitaji mtu ako na knowledge ya kiungu. So The only person ningekimbilia ni spiritual father, na akanisaidia sana wakiwa na mom, wakanishikilia, wakatuombea, and I remember they even bought some foods for us. Like sahii ni almost 2 years na walinisaidia sana. Hiyo neema wanatumikia ilinibeba, acha niseme ilinibeba, na Mungu akanifunika. Yani nikaona hii jambo vile ningeibeba kama ningekuwa peke yangu, si hivyo vyenye imekuwa rahisi. So hiyo changamoto ikakuwa, but the Bible says in Romans chapter 8 verses hapo inasema ya kwamba everything works for good. Na nikajaribu kuona vile it is working for good, nikaona nikaambia tu Mungu, thank you because I am alive with my kids, na umetupatia neema ya kuendelea, umetupatia baba. And so it has not been easy, but we thank God for everything. So bado ninaendelea na bado ninaendelea kufanya music, bado naendelea kuhubiri, and the grace of God has been so much sufficient. Yeah.
Amen. Umesikia mtazamaji wetu pale nyumbani. Hawa ni wachungaji ambao wamepitia tuite mambo similar. Ni wake wa wachungaji na their husbands they are late. So ninataka ni kuencourage pale nyumbani. Kuna watu unawaona kwa huduma na unaona I wish maisha yangu ingekuwa ya fulani, maisha yangu ingekuwa kama ya fulani. Kila nataka nikuambie, kipindi chetu tulikuambia pale mwanzoni, Behind the Pulpit. Unaweza waona ukatamani maisha yao. Okay, sisemi maisha yao ni mbaya, lakini unaona hawa watumishi wa Mungu wameweza kuendelea tu na kumtumikia Mungu japo wako na challenge. Waume wao wako ni wanawake warembo, wako pale mbele, lakini yale mambo yamewatendekea haijawafanya waache Mungu. So pale nyumbani unaweza kuwa uko na challenge, wewe hauna mtoto, unasema sasa nitaacha uimbaji. Mimi ndoa yangu inanisumbua, mume wangu anakunywa, mimi nitaacha kumtumikia Mungu. Hapana. Hawa ni wake wa wachungaji na waume wao wako na bado hawajaacha huyu Mungu, maana vitu zote zitapita, hata sisi tutaondoka, and they are still serving God na moyo wao wote hawajachoka. Kile tutabaki nacho, waume wao walienda, lakini kile kimeweza kuwashikilia ni huyu Mungu tu. Kwa hivyo hata kama ni nini unapitia pale nyumbani, kuna vitu vingi, watu wanapitia vitu vingi, lakini bado wanamtumikia Mungu. Pastor Mercy anaendelea kuimba, Pastor Susan anaendelesha huduma, anahubiri, japo hana mume. Sijui nini unapitia pale nyumbani. Everything happens for good kwa wale ambao wanamtumainia huyu Mungu. Kwa hivyo kile unapitia pale nyumbani si mwisho wa maisha. Na watu wengi wako na vitu ambazo zinaweza wafanya waache Mungu, lakini they have chosen kuendelea kumtumikia huyu Mungu. So usivunjike moyo pale nyumbani hata kama ni nini unapitia. So jitie moyo tu. Hii safari ni ndefu na inahitaji mtu ajitie nguvu. Wale walemavu wanne waliangalia nyuma wakasema, tukikaa hapa tutauliwa, hata tukienda tutauliwa. So you have to do something. Kwa hivyo kuacha Mungu si suluhisho. Endelea tu hata kama ni nini inakukumba, na Bwana atakubariki sana. Wacha tukunywe maji, turudi kwako ili tukaweze kutamatisha. Amen.
Usiniache Bwana, ninakuhitaji tu.
Baba, ninaomba Yesu, ninakulilia tu.
Kila kuta ambayo umewekewa tunaziangusha leo katika jina la Yesu.
Amen.
And we declare every limitation, it is broken in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Nisiende kwa njia ya makosa, wala nisiingizwe na mtu kukukosea. Uongoze roho ya mtumishi wako. Yes Lord, msaada wangu ni wewe. Roho yangu haiko hapo, Bwana nisaidie tu. Yes Lord, Yes Lord, nimesimama kwa ukweli wako Baba, wewe niongoze zaidi tu Baba. Yes Lord, na wewe ushauri moyo wangu, ushauri nafsi yangu, Shauri kule ninaenda Baba. Mtumishi wako yuko mikononi mwako. Bwana niwezeshe. Niwezeshe Baba.
Kila kipimo katika maisha yangu ivunjike leo katika jina la Yesu.
Kila kipimo katika maisha yangu ivunjike leo Katika jina la Yesu.
Sema maisha yangu haitapimwa na wachawi, haitapimwa na warogi.
Maisha yangu haitapimwa na wachawi, Haitapimwa na warogi.
Maisha yangu nitafanikiwa kushoto, nitafanikiwa kulia.
Maisha yangu nitafanikiwa kushoto, Nitafanikiwa kulia.
I shall become a city without walls.
I shall become a city without walls.
Ainue imani yake juu, na hiyo jambo mimi najua inakwenda kutimia. Usiwe na wasiwasi. Ikiwa wewe uko kule nyumbani, tune in, usitoke hapo, tuandamane pamoja na Bwana atakubariki. Kwa hivyo Bwana akubariki sana, akutende mema, na usikubali utoke kwa nyumba hii jinsi ulivyoingia. Amen, amen. Karibu Apostle.
Oi Baba,
Ninaumia sana Baba,
nina maswali mengi sana, ninaumia sana Baba.
ninaumia sana sana, ninaumia sana Baba.
Ai Baba, ninaumia sana sana, ninaumia sana Baba.
Na ninaenda kwa Pastor Susan, na atakuwa tu ni kama anamalizia hiki kipindi. Tumeongea mambo mingi, umeelewa, na kuna vitu ulikuwa unajiuliza mingi pale. Mtu anawezaje kuendelea kumtumikia Mungu na amepoteza mtu wake wa karibu? Hawa ni wake wa wachungaji wamepoteza watu wao wa karibu sana, na kuna mtu anapitia hali kule, amevunjika moyo, kwa sababu ukiona hawa wamama wako na ujasiri wa kusimama waongee, wamepona. Mungu amefanya jambo jipya, amewatendea, wameanguka na wakaamka tena. They can have a smile, wanaweza simama wakahubiri. Ukiwa pale wanaweza wakakuencourage. Si kuwa najua nini inaendelea kwa maisha yao, mpaka wakakuja hapa kwa hii platform wakatuelezea maisha yao, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu yao. Na niende kwa Pastor Susan.
Yes.
Na wewe uliweza kupona?
Nilipona vizuri sana, na hata kama si kuoleka tena, niliona kazi ni kubwa ya hii watoto.
Na niulize Pastor Susan, pole kwa kukukatizia.
Yes. Yes.
Ni kama mume wako akiondoka ulikuwa umri mgani?
Nilikuwa 42 years.
Okay.
Kwa hivyo si ati nilikuwa nimezeeka sana. I was still young. Na ile tu ilikuwa challenge kubwa ilikuwa ya the last born, kwa sababu when she used to go to school, alikuwa anaenda anaandika jina lake, anaandika Grace Wanjiku na haandiki Githongo mwisho. So nilikuwa na kazi kubwa sana ya I used to embrace her, then talk very good words to her. Alafu namwambia yeye ni mzuri sana, namwambia ninampenda sana, mambo mazuri tu.
Niulize tu swali kidogo. Kwa hivyo si kama kesi ya Pastor Mercy yako, the last born ilikuwa ngumu kukubali, kwa sababu nimesema kifo iko na stages.
No. Ilikuwa ngumu.
Kuna ile ya kukubali, you accept.
Yes. Yes.
Kuna ule mtu anaishi milele kwa denial, na kuna ule anakuja ana accept, then you heal, then you move.
Yes. Yes. Yes.
So sasa hapa huyu mtoto wako ilikuwa ngumu sana kuelewa, na ulideal nayo aje mpaka akakuja akaelewa?
Yes. Yes. Huyo mdogo nilikuwa kila wakati nikitoka kazini, naye ametoka shule, I used to embrace her. Alafu ninamuongelesha maneno. Then I could talk to her. Then I would tell her that she's a very good girl. She's very beautiful. Nampenda sana na ninamwambia ya kwamba hata kama baba alienda na akaenda, hiyo sio mwisho. Nilikuwa namwambia na Mungu anampenda sana. Yani words that would create life in her heart, in her spirit. Mpaka ikafika wakati hiyo kitu ikaenda, ikaenda, ikamuachilia. And now today she is a very good lady, very good girl, a girl very good, fully grown for marriage.
And she even now advises me. She's the one who now gives me some advices. So that is the only challenge which I got. But the other two, the first two, those ones were able to catch up and they were able to release the father. But this small one, they had bonded so much. Because even I remember when my husband was in the hospital, there is time he used to get confused. I love he could start saying, the last born is called Wanjiku. Wanjiku, Wanjiku. Ndio sasa nikajua these ones, they are like this. Walikuwa wameboard. Boarding ile kali. But I thank God that the detachment went. Na hata sasa, hata hizo ndoto sasa za kuota na baba. Na baba aliaga, zikaenda. Na hata kusumbuka, they don't. They accepted and they are comfortable and we moved on with life. Yes.
Kutoka aondoke kwa maisha yako ni kama miaka ngapi?
Yeah. Kama 20 hivi. 20 na.
Okay. Na umeweza kutumikia Mungu hiyo miaka 20, ukawa mwaminifu kwa Mungu, ama kumekuwa na challenge kwa hiyo miaka 20 na umeovercome namna gani?
I have been faithful. I have stayed in the church and I've been very supportive with the work of God, and I made myself very busy. You know, when you are busy, you have no time to think out. And then when I looked at those children, I was thinking how I can bring them up. Ndio at least wasome, wakuwe na masomo mazuri, na namba 2, wakae kwa Mungu. Yule Mungu wa baba yao. Ili ya kwamba hata kama kuna swali ambalo inaweza ulizwa, nisikuwe ati naweza ulizwa, I failed to bring them up. So I was so committed to the children. And I think that is what carried me. That commitment. I was busy in the church, kazini, kwa watoto, like that. And by now, it is history. I'm now about 60 something.
Niulize Pastor Mercy. Pastor Mercy, Pastor Susan amenielezea alikuwa amekomaa kiasi tu, si sana, 40 something years. You are very young kuachwa. Si kesi yake sana, si kama yako, kwa sababu ya miaka. You are very young. Ni nini hiyo kitu moja, Pastor, imekushinda ikakuwa ngumu, ukapata ni ngumu kuihandle, unajaribu kwa sababu wewe ni mchanga, imekuwa ngumu kwako hata saa hizi unapata hii ni ngumu. Ndio nimekubali ameenda, ndio nime move on, lakini kuna hii kitu moja tu unasikianga hapana, hapa ni kama nimeshindwa. Hiyo kitu moja ni gani, Pastor Mercy?
Asante sana kwa hiyo swali. Hiyo kitu moja imekuwa challenge sana ni vile umeachwa peke yako na ulikuwa umezoea kuwa na, husband is a covering. Sasa ukiachwa peke yako unasikia kuna hiyo gap na kuna vile watu walikuwa wamekuzoea wewe ni bibi ya fulani, sasa you are single at my age, you see like some people wanaweza kuingilia vile wanataka because they know hauna security ama uko peke yako. So hiyo challenge imekuwa sana, like when my husband died, even people just from nowhere utasikia tu vile watu wanaongea and it's like pia wewe unajiuliza maswali, but there is this thing imekuwa ikinitia moyo sana. You remember I told you about the spiritual father and my spiritual mother. They have been in a very big support. Sababu amekuwa akinishika mkono, kuniombea and just encouraging me naweza kuendelea na maisha. So thank you so much. Majina yangu naitwa Pastor Mercy, Facebook naitwa Pastor Mercy. This is Rapha TV. Naweza kuambia mtazamaji wangu, keep watching Rapha TV, the healing voice. Thank you so much for hosting me.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu yenyu. Kwa hivyo may God bless you. Bwana awabariki na awatendee mema. Kwa hivyo hadi wakati mwingine mtazamaji, God bless you. Shalom, shalom. Amen.